Wa Mkapa anakutana na shabiki wa Yanga Mwananchi. Mwananchi naona mapema sana katika dimba la Benjamin Mkapa kuishangilia Yanga leo dhidi ya Marumo. Una kipi cha kuzungumza leo mchezo wa leo wa nusu fainali ya kwanza?
Cha kuzungumza leo fainali ya nusu fainali ya kwanza zaidi, kwanza niseme namshukuru kocha. Kocha wetu kaonesha kuwa hii mechi hajaichukulia simple. Na naongea kwa mashabiki wa Yanga na wanachama. Wale watu wamekuja kushindana. Lakini itapotokea labda kuanzia dakika ya kwanza au dakika 30 hatujapata goli, tusiwe watu wa kuwazomea wachezaji wetu na kutoka solo na kuwaona labda wachezaji wetu labda namna gani, kwa sababu mtu anapokuwa anacheza nyumbani anakuwa na pressure. Mimi naomba Yanga waondoe pressure. Yaani nimefuatilia Yanga wakiwa ugenini wao wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu kule ugenini wanakuwa hawana nini, hawana mashabiki, ile pressure inakuwa ndogo. Lakini wakiwa kwa Mkapa pressure. Mimi naomba wacheze bila pressure, wachezaji wawe normal, lakini wakicheza kwa pressure. Na naomba mashabiki wa Yanga popote walipo na wanachama, tunapoingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, haya ni matokeo ya mpira. Tumekuja na matokeo yetu. Matokeo kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Matokeo yote tuyapokea. Lakini nazungumzia dakika 90 za kwenye pitch, za kwenye uwanja. Kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika 30, inawezekana timu isipate goli. Tusiwe ile kuzomea, tutawatoa wachezaji mchezoni.
Ukiangalia Marumo walivyokuja Tanzania, walikuja kwa wanakuambia kwamba kwa machale machale. Kwa kwanza hawajulikani wanaingia lini, lakini pia walivyofika walikataa basi ambalo Yanga waliwapatia. Unadhani hii ni nini? Labda waliogopa zile fitina ambazo zilikuwa zinazungumzwa na CAF kwamba Rivers walifanyiwa hivyo, Yanga walipe faini ama vipi hapa? Kwa nini Marumo walikuja kwa mashaka mashaka kwa mchezo huu wa Yanga? Kama wewe mwananchi na timu yako ambayo iliandaa vitu hivi ambavyo vimekataliwa.
Labda mimi niongee neno moja, mwandishi wa habari. Yaani kukataa gari letu sio kama amekwepa fitina, ni mpira wetu wa Kiafrika ulivyo. Hamna mtu anayemwamini mwenzake. Kama wewe kukataa gari letu sio shida. Ndio maana sheria ya CAF inasema kwamba mwenyeji wako, mgeni wako anapokuja wewe mpokee, muandalie uwanja, muandalie hoteli, muandalie gari. Akikataa kakataa yeye, wewe hauhusiki. Sio kama amekwepa fitina. Na kuhusu swala la kuto kupigiwa simu, kuto kusema siku anakuja lini, hiyo ni mawazo yao wao kwamba wamekwepa fitina, kwa sababu mechi ya Yanga na Singida viongozi wao walikuwa wameshakuwa kule Singida, waliwatuma maspai wao kwenye ile mechi walikuwepo. Labda yawezekana tu huo yao ni mawazo yao wao tu, ama cha kukwepa fitina wala nini, ila tu mpira wetu wa Kiafrika huwa hatuaminiani. Hata Yanga alienda kucheza kwa Rivers, Yanga alipewa basi, lakini ile basi wakulitumia kukwepa wanadai fitina. Muda mwingine kwa sio fitina, ni kuto tu kumwamini mwenzio.
Kuanzia nyumbani kwa Yanga, wengi wanasema ya kwamba kutakuwa na shughuli nzito sana kwenye mchezo wa marudiano pale Afrika Kusini dhidi ya Marumo. Kwa sababu Afrika Kusini nao wanajulikana. Simba ameshaenda kule kisha kukutana na matukio mengi sana, watani zako hao. Wananchi, baada ya mchezo huu wa leo mnajiandaaje kwenda kurudiana na Marumo? Labda mipango gani ambayo unaweza ukashauri pia hata uongozi wako waende nayo kule?
Kwa mimi bwana niachane kwanza habari za Makolo, tusiongelee habari za Makolo. Hii mechi ni ya Yanga. Sisi tuna approach yetu na Makolo FC wana approach yao. Wao kufungwa kule Makolo sio ni Yanga. Sisi tuna approach yetu na kocha na approach yake na Nabi unamjua. Hata tulicheza na Rivers aliingia kwa mfumo kama ku defense kule ugenini. Lakini alivyoona tumewaweza akaingiza vifaa na tukapata mechi, tukapata magoli mawili. Kama na hiyo kweli Afrika Kusini ni ligi bora, nasikia ni ligi ya pili kule kwao. Na kama nilivyoongea kwamba kwao wanashuka daraja. Kushuka daraja sio maana yake kwamba wale jamani wabovu. Hapana, ligi tofauti na michezo ya kutoana, knock out. Nikatolea mfano wa EF.